Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Karibu niweze kukaribisha wewe mdau wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndio mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano kunako klabu ya Da Young Africans, hapa namzungumzia Mhandisi Hersi Said, amesema kwamba hatua ya timu yao kupoteza mchezo wa juzi dhidi ya Coastal Union ni mwendelezo wa kutopata matokeo mazuri katika uwanja wa Mkwakwani. Yanga iliweza kupoteza mechi yake ya kwanza msimu huu katika Ligi Kuu Bara dhidi ya Coastal Union kwa mabao 2-1, matokeo ambayo yameweza kusitisha safari yao ya kutokufungwa. Engineer Hersi alisema kwamba matokeo hayo yanawapa elimu kwamba wanatakiwa kujitathmini ni wapi wanakosea kila wanapofika katika uwanja huo kwa mwaka wa 5 sasa bila kupata ushindi. Haya matokeo sio mazuri kwetu, lakini yanatupa nafasi ya kufahamu kwamba uwanja wa Mkwakwani ni mgumu kwetu, tunapoteza kwa miaka mingi sasa, alisema Engineer Hersi Said. Nikiendelea kumnukuu, alisema kwamba kila mwana Yanga anatakiwa kutumia nafasi yake kutafakari ni wapi tunakosea kila tunapokuja sasa mkoani hapa. Ilikuwa hivi pale Jamhuri Morogoro na tukabadilisha mambo msimu huu, tuumize kichwa sasa na uwanja wa Mkwakwani. Aidha, Engineer Hersi alisema kwamba matokeo hayo pia yanatakiwa kufanyiwa tathmini kwa wachezaji wao ambapo watakutana nao mara baada ya kufika Arusha. Kumbuka klabu ya Young Africans mara baada ya kuweza kufungwa mabao 2-1 waliweza kuelekea pale mkoani Arusha kuweza kucheza mchezo wao mwingine dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo raundi ya kwanza chini ya kocha Cedric Kaze tuliweza kushuhudia klabu ya Young Africans wakichomoza na ushindi wa bao 1-0, na watakutana na Polisi Tanzania ambapo utakuwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo Yanga kwa sasa hivi wako nafasi ya kwanza wakiwa na jumla ya pointi 49 na wamecheza michezo 22 na mchezo dhidi ya Polisi Tanzania utakuwa ni mchezo wao wa 23. Na kumbuka klabu ya Yanga chini ya kocha Cedric Kaze ilikuwa haijapoteza mchezo hata mmoja, na mchezo wa juzi ndio ulikuwa mchezo wao wa kwanza kufungwa kunako Ligi Kuu ya Tanzania Bara tangu kuanza kwa msimu mpya, msimu 2020 2020.